Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama tulivyoahidi kuanza sharhi ya kitabu as-siyam min Umdati al-Ahkam للإمام المؤلف الشيخ العلامة عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى. Na hichi kitabu ni katika vitabu muhimu katika vitabu vya ahkam, ni kitabu muhimu katika vitabu vya ahkam. Mtu akiweza kuhifadhi hizi hadithi zote na akazielewa, basi bila shaka atakuwa yuko mbali kwenye fani ya ahkam na kufahamu halali na haramu. Na mfano wake baada ya hichi, mtu akiweza pia kuhifadhi Bulughul Maram na akaifahamu vizuri, basi kama wanavyosema ulama, huyu amefikia ama au atakuwa amefika daraja ya mujtahid, atakuwa amefika daraja ya mujtahid kama alivyosema Ibn Uthaymeen na wengineo. Almuhim, kitabu siyam, kwa sababu ndio kitabu ambacho chafungamana na muda huu ulioko mbele yetu, kwa ni wajib kwa kila Muislamu kufahamu yale yanayomhusu katika funga yake na yanayofungamana na saumu na masala yote yanayofungamana na Ramadhan. Na asiyam lugha ni al-imsak. As-siyamu lughatan al-imsak. As-siyam ni kujizuia. As-siyam lughatan al-imsak. Kwa hiyo saum haiti saum mpaka mtu awe amejizuia. Hii ni lugha. Kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, inni nadhartu lirrahmani sawman, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Yani nimeweka nadhiri kwa Allah kufunga, yani kutozungumza. Kwa hiyo al-imsak, imsak anil kalam, ilikuwa nyuma ni imsak anil kalam, imsak an kulli shay, hii inaitwa saum. Kwa hiyo asli ya saum kilugha ni al-imsak, na kisheria huwa al-imsaku anil muftirat. Huwa al-imsaku kwa ikhtisar saghir, mafuqaha hutaja taarifat, lakini mimi nawatajia kwa ikhtisar. Al-imsaku anil muftirati min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams, ni kujizuia na kula na kunywa na chochote chenye kufungua. Yani kuliko kusema al-imsaku anil akli washurbi waljimaa, al-imsaku anil muftirat, kujizuia na kila chenye kufunguza. Min tulu'i al-fajri as-sadiq, kuanzia pale itakapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, intabihu, ila ghurubi shams, mpaka jua litakapozama. Kwa hiyo saumu yaanza fajri ikihakikika kuchomoza mpaka jua litakapozama, mpaka jua litakapozama, yani likahakikika kuzama. Na hii tutakuja insha Allah kwenye masala ya ta'jilul fitr na as-suhur, taelezea kwa urefu masala hayo. Almuhimu hiyo ni taarifu. Na kwenye huu mlango al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja takriban hadithi 8 kwenye huu mlango, si kwenye kitabu. Kwenye huu mlango ametaja takriban hadithi 8, huu mlango wa kwanza. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, na lingine hadithi zilizokuwa hapa zote ni sahihi, zote ni Bukhari na Muslim. Kwa kila hadithi ambayo tutaitaja hapa ni Bukhari na Muslim. Hichi kitabu hadithi zote ziko kwenye Bukhari na Muslim. Kwa hiyo ni hadithi ambazo hazina shaka kwenye usahihi wake biidhnillahi ta'ala. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqaddamu Ramadana bisawmi yawmin wala yawmayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la taqaddamu Ramadana, Na lafdh ya Al-Humaidi, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmain, yani kwenye Bukhari, lakini lafdh ya kupitia Al-Humaidi, la yataqaddamanna ahadukum ramadana bisawmi yawmin au yawmain. Hapa la taqaddamu ramadan bihadfi atta, yani la tataqaddamu Ramadan, musitangulize Ramadan bisawmi yawmin, kwa kufunga siku kabla ya Ramadan, wala yaumaini, wala musitangulize Ramadan kwa kufunga siku kabla ya Ramadan. Yani yakusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani la taqaddamanna ahadukum au la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin wala yawmain ala niyyati al-ihtiyat li Ramadan. Makatazo hapa ni aina gani? Yani kufunga kabla Ramadhani kwa siku moja ama kwa siku mbili kwa nia ya kuanza ihtiyatan, yani kusema mi wacha nianze kabisa, ikiwa kesho ni hivyo tayari Ramadhan mimi ndo nimeanza hivyo. Yani ukafunga Ramadhan kwa nia ya ihtiyat kwamba labda tayari Ramadhani imefanya nini, imeanza. Hii haifai. Ndio maana imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kufunga siku ya shak. Mtume asema man sama yawma shak faqad asa Abul Qasim, mwenye kufunga siku ya shaka basi huyu amemuasi Abul Qasim, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yaumu shak ni ile siku haijulikani Ramadhani wala si Ramadhani. Hii ndio yaumu ashak, yani 30 min Shaaban ikawa ni shaka ni Ramadhani ama si Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga siku hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msitangulize Ramadhani kwa kufunga siku moja ama siku mbili kabla yake, yani mkiitakidi kwamba ni saumu ya faradhi. Bimaana kwa mafhumi ikiwa ni saumu ya nafil haina shida, kwa sababu hujaitangulizia Ramadhani ikiwa ni saumu ya nafil. Qala at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, wa ala hadha al-amal 'inda ahli al-ilm, au al-amalu ala hadha 'inda ahli al-ilm, wa huwa an yata'ajjala ar-rajulu bisiyami qabla dukhuli Ramadan lima'na Ramadan. Na hivi ndivyo ahlul ilm walivyofahamu kwamba kilichokatazwa ni mtu kufanya haraka ya kufunga Ramadhani kabla Ramadhani akiitakidi kwamba ni maana ya Ramadhani. Yani bimaana kilichokatazwa ni kufunga saumu ambayo itakuwa wewe itakidi tayari ushaanza nini Ramadhani, ihtiyat. Bimaana ikiwa si saumu ya aina hiyo haina nini, haina shida. Ndio maana tukasema hadith ile ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadith ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha intasafa Sha'ban fala tasumu, an al-Ala bin Abd al-Rahman an abihi an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha intasafa Sha'ban fala tasumu, Sha'ban ikifika nusu basi musifunge tena. Tukasema hii hadithi ni munkar, si sahih. Na katika sababu ya kuwa hii hadithi ni munkar ni kwamba imekhalifu hadithi hii kama alivyosema Abdurrahman ibn Mahdi alivyonukuu kwake al-Imamu Ahmad alipoulizwa na Abu Daud. Kwa hiyo hii hadith ndio sawa, hii ndio hadith sahihi. Ama ile kwamba msifunge baada ya nusu Shaabani, kwamba kufunga tarehe 16 na 17 haifai, ile hadith ni munkar, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin wala yawmain, kisha Mtume akafanya istithna illa rajul. Yani kwa hii ibara ya kwanza ilikuwa ishafahamika, lakini kutoa shaka Mtume akasema illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kwamba illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kwamba, na ingejuzu illa rajulan, illa rajulan au na juz illa rajul birrafi ikiwa ni kalam tam ghair mujab, illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye kwamba yaruhusiwa kufunga kabla Ramadhani siku moja ama siku mbili, ni mtu gani? Rajulun kana yasumu sawman, na hapa kana ni tamma si naqisa. Kana yasumu sawman, mtu ambaye alikuwa akifunga kabla ya hapo saumu zake za sunna, kisha ikaafiki zile siku moja ama siku mbili kabla ya Ramadhan, ikaafiki mathalan Ramadhani imeangukia labda kesho Jumanne, la leo Jumatatu, na we katika ada yako ni kufunga Jumatatu mathalan Alhamisi, waweza ukafunga. Illa rajulun kana yasumu sawman, kwa sababu alikuwa ni ada yako kufunga Jumatatu, wafunga ile Jumatatu kwa kuwa ni Jumatatu, hufungi kwa kuwa waitangulizia Ramadhani. Na pia mtu ambaye labda yuwafunga saumu ya ile Daud, kufunga siku moja kuacha siku moja, kufunga siku moja kuacha siku moja, kisha ikafiki kwenye ile kuamkia Ramadhani, siku ya leo amefunga, mathalan jana alikula, leo afaa afunge. Mfano kesho yuamkia Ramadhani, leo amefunga, hii haina shida, ametanguliza Ramadhan, lakini kwa saumu ambayo yaifunga kabla ya hapo, sio kwa kuwa ni Ramadhan. Kwa hiyo illa rajulun kana yasumu sauman falyasumu, isipokuwa mtu ambaye alikuwa akifunga saumu kabla ya hapo, basi falyasumhu, aendelee kufunga. Na hii lam ni amr, lakini irshadi, sio kwamba ni wajib. Falyasumhu bimaana akitaka aweza kufunga saumu ile. Kwa hiyo mtu akiwa ana saumu zake kabla ya Ramadhan aweza kufunga. Na kwenye riwaya nyingine imekuja falyutimma, basi atimize zile alizokuwa akizifunga kabla ya Ramadhan. Hii ni hadithi ya kwanza, nadhani imefahamika. Kwa hiyo kufunga baada ya nisfu Shaaban saumu za sunna haina shida yoyote, na kutanguliza Ramadhan kwa siku moja ama siku mbili, katazo ni kwa yule ambaye alikuwa hafungi saumu kabla ya hapo. Kwa hiyo makatazo ni kufunga kabla ya Ramadhani kwa siku moja ama kwa siku mbili kwa nia ya Ramadhan, ama ikiwa ni nia nyingine la bas. Hadithi inayofuatia, qala an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له فإن غم عليكم فاقدروا له. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, idha raaitumuhu fasumu, mkiuona nyinyi mwezi basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mkiuona tena, faaftiru, basi mufungue. Bimaana wa kwanza ni mwezi wa Ramadhan, wa pili ni mwezi wa Shawwal. Fa in ghumma alaikum, ikiwa kutakuwa na mawingu, ikiwa kutakuwa na mawingu hamkuweza kuona mwezi, kama hali iliyoko mawingu, hamkuweza kuona mwezi, faqduru la, ukadirieni ule mwezi. Yani uqduru, yani Hanabila wametafsiri dayiqu, dayiqu, lakini jumhur wakatafsiri kwa hadithi ya nyingine ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum au ghubbiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30. Kwa hii ni tafsiri ya jumhur, wakatafsiri hadithi kwa hadithi hii. Ama Hanabila wakasema faqduru la fadayiqu. Tutakuja hapa kwenye mwisho wa masala. Hanabila wana kauli sita, lakini nitataja baadhi ya aqwali tu. Hii hadith ina masail mingi takriban 8. Nitataja yale ambayo nitafikiwa kuyataja katika masala. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytumuhu fasumu, yani idha ra'aytumuhu. Masala ya kwanza ni kwamba idha ra'aytumuhu, kufunga na kufungua kumefungamanishwa na nini? Arru'ya. Kufunga na kufungua kumefungamanishwa na nini? Na arru'ya, kuona. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha ra'aytumuhu. Kwa hii ikaonesha kwamba la yu'taddu bihisabi alfalaki, haizingatiwi hisabi ya, yani hisabu za kifalaki, yani sio falak falak ile ya wale falak, yani hisabu za kianga. Yani mfano mtu ni mjuzi wa kujua mwezi utazaliwa lini, kuna watu wajue hizo elimu hizo, nyota ikifanyika hivi ikifanyika hivi, akajua mwezi utatoka siku fulani, mwezi siku fulani hautaweza kuzaliwa, kwa sababu la yu'taddu bilhisabi alfalaki. Kwenye sheria yetu huko sisi hatuna, yani haijafungamanishwa. Hata kama mtu ana elimu hiyo hafai kufunga kwa kujua kwamba leo mwezi utatoka ama hutatoka. Hii haimuhusu, imefungamanishwa na nini? Na arruya. Japokuwa hiyo ya hisabu alfalaki imenukuliwa kwamba Ni kauli kwamba Shafi asema, alimamu Shafi kwamba asema mtu akiweza akiwa yajua hisabu basi iweza kufunga yeye peke yake, na pia imenukuliwa kwa Ash-Shikhir na wengineo katika ilonukuliwa kauli zao, lakini usahihi kama alivyonukuu Ibn Abdul Barr amekataa nisba ya kumnasibishia Shafi'i na Shikhir maneno kama haya. Kwa almuhim, haisihi kutumia falak ama hisabu za mwezi kujua kufunga na kufungua kwa watu. Yani mtu kwa mfano ni mjuzi wa masala hayo aje atutangazie mwezi leo hauwezi kuonekana, kwa hiyo Ramadhani itakuwa labda ni tarehe kadhaa. Hatuna haja na hiyo. Idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lah. Hivi ndivyo alivyotulia. Ikiwa kuna mawingu hatukuona sisi tuamaliza Shaaban 30 kwa kauli ya jumhur. Kwa hiyo hatuangalii hisab za kifalak. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, idha raaitumuhu, idha raaitumuhu. Ru'ya, kuna ru'ya aina mbili. Imma ru'ya aina tatu, sitaji ahlam zila haina shida. Ru'ya tunakusudia imma ru'ya bil absar wa imma ru'ya biwasitati al mukabbirat. Kuona, idha raaitumuhu, mukiuona, fasumu, fungeni. Kwa hiyo hapa yani idha raaitumuhu biabsarikum, mukiuona kwa nini? Kwa macho yenu. Kwa hiyo bimaana mwezi uangaliwa kwa macho. Imma ni ru'ya mujarrada, ru'ya mujarrada, na hii mu'tadun bihi bila khilaf, kuona kwa yani macho ya wazi, yani macho ya kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia hii hadithi amesema idha raaitumuhu, hakusema idha raaitahu. Hakufanya khitab ya munfarid, amefanya khitabu ya jamaa, kwa sababu kuna wengine hawaoni mwezi, macho yao ni dhaifu, wengine vipofu, wengine yani wako mbali hawezi kuona mwezi. Kwa hiyo ndio Mtume akasema idha raaitumuhu, hakusema idha raaitahu. Kwa hiyo ru'ya imma ni ru'ya almujarrada bil'ain almujarrada, hii ni mu'tadun bihi, haina shaka. Ama ru'ya biwasitati almukabbirat, kuiona kwa njia za hizi mukabbirat ambazo ziko leo, tumia sijui zaitwaje hizo darubini. Almuhim kitu ambacho yuqarribu alba'id, sio kwamba cha kuonesha ambacho hakiko, cha kukurubishia kilichoko mbali. Pia hii ni mu'tadun bihi, pia haina shida. Maulama pia hii ru'ya waizingatia. Kwa hiyo hata mtu wakiona kwa kutumia hizi mukabbirat, ile mukabbir sio kwamba amechomoa kitu ambacho hakipo, amekurubisha kilichoko mbali. Kwa hiyo hukumu ni ile ile. Kwa hiyo hata watu wakitumia mukabbirati, ikiwa haoni wakavuta kwa mukabbirati wakaiona, basi hiyo tayari yazingatiwa, huo mwezi ni wa kufunga ama ni wa kufungua. Hii ndio sahihi katika aqwa za ahlul ilmi. Kwa hiyo ru'ya basaria ama ru'ya kwa mukabbirat zote zazingatiwa, kwa sababu almaqsud ni maarifa alhilal tam au la, ni kujua mwezi umekamilika ama hujakamilika. Hii ndio maqsud. Kwa hiyo idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Tayib, idha raaitumuhu, masala ya tatu, alhilal. Idha raaitumuhu alhilal. Kwa nini imeitwa hilal? Kwa nini imeitwa hilal? Hilal, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi majmu' al-fatawa, fa inna al-hilala ma'khudhun min adh-dhuhuri wa raf'i as-sawti. Hilal imetokamana na neno kudhihiri na kunyanyua sauti. Fatulu'uhu fi sama, asema kule kuwa mwezi ama uko pale mbinguni, illam yadhhar fil ard, ikiwa haukudhihirika kwenye ardhi, hata kama huko, lakini hata watu wakaangalia kwa hizo madarubini, wakaangalia kwa macho na haukudhihirika, hata kama uko, fala hukma lahu, hu hauna hukmu. Sababu Mtume anatuambia idha raaitumuhu, kwa lazima udhihirike. Hii ndio hilal.
Akasema wasmuhu, na hili jina la hilal mushtaqun min fi'li al-adamiyin, imechopolewa kutokamana na kitendo cha wanadamu pale wakisema ahlalna al-hilala, ahlalna al-hilala wastahlalnahu fala hilala illa mastuhilla. Kwa hiyo hakuna mwezi utaitwa mwezi, utaitwa hilal isipokuwa utangaziwe. Na tumeona mwezi umeonekana, ile ndio itaitwa hilal. Ikiwa hakuna matangazo haya hawezi kuitwa nini? Hilal. Fa idha istahallahu alwahid, sikiza maneno Ibn Taymiyyah. Idha istahallahu alwahid, akiuona mmoja akasema ameona mwezi, wal ithnan, ama wawili, falam yukhbira bih, kisha wasiseme kwamba wameuona. Yani jamaa wako shambani wenyewe wakaona mwezi, mwezi si ule bwana, mwezi tayari, alafu hawakutangaza ile habari. Falam yakun dhalika hilalan, huo si mwezi, bimaana haituhusu kufunga wala kufungua. Wazi? Fala yathbutu bihi hukmun hatta yukhbira bihi, hukumu yote haitathibiti mpaka wale wawili wakielezea. Fayakunu khabaruhuma huwa al-ihlalu alladhi huwa raf'u as-sauti bil-ikhbari bihi. Kwa hiyo ile habari yao itakuwa ndio ile ihlal, kunyanyua sauti kwa kuelezea ile habari ya kuonekana mwezi. Walianna taklif, na hukumu ya kuwa sisi ni mukallafin, taklif yatba'u al-ilm, yaambatanishwa na nini ama yafuata elimu. Fa idha lam yumkin ilmuhu lam yajib sawmuhu, ikiwa hatukupata ilmu ya kujua kwamba mwezi ulionekana ama haukuonekana, hatuwajibiki kufunga. Kwa hilal hapa muhimu, hilal haiitwi hilal paka iwe itatangaziwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha hukumu hii kwa kuona, si kwa hisabu za kifalaki, kwa sababu asli ya huu umma na wingi aliotumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao ni watu, ni ummatun ummiya, hawajui kuandika wala kuhisabu. Kwa hiyo huwezi kuwalazimisha kwa jambo ambalo si mukallafun, jambo la hisabu, hawajui hisabu umma huu, asli ya wale umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Ibn Umar kwenye Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna ummatun ummiya la naktubu wala nahsubu, hatuandiki wala hatufanyi hisabu. Yani hasaba yahsubu, sio hasiba yahsabu au hasiba yahsibu, yani hasaba yahsubu hasban au husbanan. La naktubu wala nahsubu, hatuandiki wala hatujui kufanya hisabu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ash-shahru hakadha wa hakadha. Ngapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya hivyo, ash-shahru hakadha wa hakadha. Maulama mukhtalifana, alifanya hivyo ambavyo nimefanya mimi, wale wanaorekodiwa sijui. Almuhim, fadhila ya kuhudhuria kuliko kuwa mbali. Ama ash-shahru hakadha wa hakadha, wazi? Maulama, Mtume alifanya hii ya kwanza ama hii ya kwanza? Hii ndio tafsiri ya maulama. Ima alifanya ash-shahru hakadha wa hakadha, au ash-shahru hakadha wa hakadha, yani 29 au 30. Kwa hiyo nahnu ummatun ummiya la naktubu wala nahsub, ash-shahru hakadha wa hakadha, mwezi ni imma 29 ama 30. Hakuna kwamba Februari na 28, sisi ni 29 ama 30, haipungui zaidi hapo wala haizidi. Tayib, hadith kwenye Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam maratan 29 wa maratan 30 sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo idha raaitumuhu, hilal haiwezi kuwa hilal mpaka itakapofanya nini? Itakapotangaziwa, mpaka hilal itakapotangaziwa. Tayib, kwa hiyo hilal ni mpaka itangaziwe, na Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha hukumu za kisheria na ahilla, miandamo ya mwezi, mpaka ionekane na ishihiri na idhihiri kwamba imeonekana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Kwa hiyo lazima ipatikane miezi na itangaziwe. Hii ni masala ya ngapi? Ya tatu, alhilal. Idha raaitumuhu fasumu. Hapa kuonekana masala nne. Idha raaitumuhu, mkiuona mwezi. Kuona mwezi kuna hali tatu. Hali ya kwanza, iwe mwezi ule utaonekana na jamaatun minan nas tablughu mablagha at-tawatur wal istifada, mwezi ule uonekane na watu wingi, watu wingi wameuona. Mablagha at-tawatur, kiasi ya kwamba hawezi kukusanyika kwenye uongo, ni wingi ambao yani hawezi kukusanyika kwenye uongo. Ikiwa hiyo ni hali, basi hiyo bila khilaf kwamba ni wajib kwa Waislamu wafuate mwezi ule. Hali ya pili, an yarahu ithnani, ule mwezi uonekane na watu wawili adlani, waadilifu. Sharti ni nini? Ni al-adala. Hapa muhimu sana, sharti ni al-adala, uadilifu. Kwa sio yoyote, sio yoyote. Na je, asli ya Muislamu ni uadilifu au si uadilifu? Ni masala maarufu yana khilafu, lakini hakuna khilafu kwamba wakati wa fashul kadhib lazima mtu atahari. Kwa hiyo kama zama zetu uongo umeenea, kwa sio yoyote achukuliwa habari hizi kwake, lazima awe ni mwadilifu. Kwa hiyo ikiwa mwezi utaonekana na ithnani adlani, watu wawili ambao ni waadilifu, hapa ambao wakawa hawa watu wawili ni duna al-istifadha, imma ni watu wawili ama ni duna al-istifadha, ni watatu wanne, yani yako chini na ile mablagh tawatu, si wingi kama wale wa mwanzo. Kisha washahida inda al-qadhi, hawa wawili ama watatu wakashuhudia kwamba jamani, tumeona mwezi sisi wawili, tulikuwa na mwenzangu tukauona. Na wakawa ni waadilifu, sharti wakawa ni waadilifu. Ikiwa ni waadilifu, fahadha mu'taddun bihi muhkamun alayhi, hawa mwezi wao utachukuliwa na tutatolea hukumu ya kwamba mwezi umefanya nini, umeonekana, ikiwa ni waadilifu. Na hii ni kauli ya jumhur ahli alilm, hii ni kauli ya jumhur ahli alilm. Na dalili yao wakasema hadithi Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab, hadithi Abdurrahman ibn Zaid ibn al-Khattab عند النسائي وأحمد. عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب خطب الناس في اليوم الذي يشك فيه، alitoa khutba kwenye ile siku ambayo watu wanashaka, yani ni Ramadhan ama si Ramadhan. Faqala, akasema Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab, ala inni jalastu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wasaltuhum, mimi niliketi na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na nikawauliza kuhusu jambo hili. Wa innahum haddathuni anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, na mtume ama wakanipatia habari wakanielezea kwamba mtume amesema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekaniwa mwezi, wa aftiru liruyatihi, na mufungue kwa kuonekaniwa mwezi, wansuku laha, na manasik za haji pia muzipeleke kwa kuonekaniwa mwezi. Fa in ghumma alaikum, ikiwa mutakuwa na mawingu hamkuweza, fa akmilu 30, basi kamilisheni siku 30. Kisha akaendelea, fa in shahida shahidan fasumu wa aftiru, wakishuhudia mashahidi wawili basi fungeni, na wakishuhudia mashahidi wawili basi fungueni. Kwa hiyo hapa kwenye hii hadithi tukapata ni dalili ya kwamba mashahidi wawili waadilifu watosha kwenye kuchukua hukumu ya kufunga, na mashahidi wawili waadilifu watosha kwenye kuchukua hukumu ya kufungua. Mashahidi wawili. Kwa hiyo kufunga bimaana haiwezekani mmoja, lazima wawili waadilifu, na kufungua lazima wawili waadilifu kwa hadithi hii. Kisha Hii ni madhhab ya jumhur Shafi'iyya wal Malikiyya wal Hanabila. Ama Abu Hanifa na wakaenda kwa tafsil wao, madhhab ya Ahnaf waona kwamba idha shahida shahidani wa kanat as-sama'u fiha ghaimun au qatar, yani ikiwa mashahidi wawili watakuja, bwana tumeona mwezi na tukiangalia anga kuna mawingu na lakini hawa watu ni waadilifu, lakini anga haieleweki eleweki, kuna mawingu. Abu Hanifa sema fa innani aqbalu shahadatahuma, mimi nitakubali shahada ya hawa wawili ikiwa kuna mawingu. Bimaana ikiwa as-samaa ni sahwu, yani kuko wazi kabisa, kisha watu wawili wakaja waadilifu wakasema tumeuona, Abu Hanifa sema hapa si uchukui, sababu kuko wazi. Lau ingekuwa ni hivyo angeona wingi, mbona waona wawili peke yao? Lakini kwa ghaim huenda kulifunguka kidogo, wao wakaona, wengine hawakuweza kuona. Kwa hiyo wakasema hii ni madhhab ya Abi Hanifa, lakini usahihi ni madhhab ya jumhur bila hii tafsil. Tayib, hii ni hali ya pili ya kuona mwezi. Hali ya tatu, an yara rajulun wahidun adlun, yani an yara alhilala rajulun wahidun adlun, auone mtu mmoja mwezi. Hapa ulama wamekhtalifiana, je, ukionekana na mtu mmoja, wakaenda kipote ila annaha maqbula, kwamba huu mwezi sisi tutaukubali hata akiuona mtu mmoja, kwa hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar asema taraa an-nasu alhilala, watu walitakallaf kuona mwezi. Taraa yani walioneshana mwezi, mwezi, ilikuwa watu watafuta mwezi wakaoneshana. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anni raaitu, asema Abdullah ibn Umar, mimi mtu watu wangapi? Mmoja. Nikamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nimeuona. Fasamahu, akafunga Mtume kwa ru'ya ya mtu mmoja. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na Mtume akaamrisha watu wote wafanye nini? Wafunge. Kwa hiyo hapa kwenye hadithi ya Ibn Umar, rawahu Abu Daud, Ibn Hibban wa Daraqutni wal Hakim, ikaonesha kwamba mwezi wa mtu mmoja kwenye kufunga wafanya nini? Wakubalika. Lakini msisahau hadithi ya Abdurrahman ibn Zaid imesema mufungue kwa mashahidi wawili waadilifu na mufunge kwa mashahidi wawili waadilifu. Kwa hiyo hadithi Ibn Umar imeifanyia takhsis hadithi ya Abdurrahman ibn Zaid kwamba kwenye kufunga yawezekana shahidi mmoja, lakini imebaki kwenye nini? Kwenye kufungua. Je, twafanyia qiyas na kwenye kufungua pia ama la? Itabaki hii ya hadithi ya Ibn Umar ni kwenye kufunga, na kwenye kufungua lazima mashahidi wawili. Wazi? Hapo maulama wakakhtalifiana, na usahihi wallahu alam, bila kurefusha khilaf, kwamba kwenye kufunga yatosha shahidi mwadilifu mmoja, kwenye kufungua lazima mashahidi wawili waadilifu. Hadithi ya Abdurrahman ibn Zaid itabaki vile vile, wala haifanyiwi qiyas. Wazi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga ni kuleta hukumu ya Ramadhan, kuleta Ramadhan bimaana ni kufanya ibada, lakini kufungua ni kuondosha hukumu ya ibada. Kwa hiyo hukumu ya kuondosha jambo la ibada lataka uzito tofauti na kuileta. Ndio maana ikawa kuondosha Ramadhan lazima mashahidi wawili waadilifu, sije mtu akaondoshea watu Ramadhan kabla wakati wake. Lakini kuingiza Ramadhan haina shida, kwa sababu ni hukumu ya kuanza kufunga, lakini kuiondosha lazima mashahidi wawili waadilifu. Hiyo bado tuko kwenye idha raaitumuhu. Kwa idha raaitumuhu, hizo hali tatu za idha raaitumuhu. Hadithi ya pili pia wakataja hadithi Ibn Abbas. Tumesema shahidaini adlain, mashahidi wawili wa nini? Waadilifu. Lakini kwenye kufunga tumesema atosheleza shahidi mmoja mwadilifu kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar. Kuna hadithi Ibn Abbas, sikizeni makini, mtu aweza kusema adlain, mbona hii hapa? Jaa a'rabiyun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja arabi mbedui kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal, akamwambia absartu al-hilala al-laila, Usiku mimi nimeona nini? Mwezi, yani bimaana ilikuwa ni asubuhi. Sema yani usiku uliotangulia nimeona nini? Mwezi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, je, washuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na kwamba Muhammad ni mtume wake, bimaana wewe ni Muislamu? Qala na'am, akasema ndiyo, nashuhudia hayo, mimi ni Muislamu. Qala qum ya Bilalu faadhin fi nnasi an yasumu ghadan, ama simama ewe Bilal, hamba itakuwa raaitu absartu alhilala al-laila, ni ilikuwa ni usiku. Itachukuliwa hii hadithi ilikuwa ni usiku, amekuja ameuona ule mwezi akaja kwa mtume usiku ule ule. Kwa hiyo hii yaonesha ilikuwa ni wakati ule ule, na hii pia yaonesha kwamba huyu mtu alikuwa hatoki wapi? Hatoki mbali. Wazi. Kwa hiyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Bilal, Mtume akaambia simama Bilal, uwatangazie watu kesho wafunge. Kwa hiyo hapa pia bado ni kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo hakuna dalili ya mtu mmoja wa kufanya nini? Wa kufungua. Kwa hiyo itabaki lazima mashahidi wawili. Na hapa hii hadithi mtu atasema, lakini uadilifu, sharti ya uadilifu iko wapi kwenye hadithi hii? Kwa Ibn Umar hatuna shaka sahaba kulluhum ni udul, lakini hapa imekuja rajul ni mubham. Hapa tusema kwa kuwa ni Muislamu, kwa hiyo nani? Ni sahabi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni nani? Ni mwadilifu. Pili, kwenye hii hadithi ndio maulama wamekhtalifiana, asli ya Muislamu ni uadilifu ama si uadilifu? Hapa maulama wamekhtalifiana. Lakini tukisema asli ya Muislamu ni mwadilifu, bado yafaa tufanye tahari, lazima tutafute ukweli. Yaweza kuwa amekosea ama yaweza kuwa pia amedanganya kwenye hili ama hakuelewa. Yote lazima tahari, na hasa kwenye zama zetu kulioenea uongo, lazima ya tahari. Na hii hadith ya A'rabi ni hadithun dhaif, ni hadithun dhaif. Usahihi hii hadithi ni mursal, imepokewa kwa turuq muttasila na turuq mursala, na as-sahih ni mursal, japokuwa amesahisha al-Hakim. Imekuja kwa turuq mausulan na turuq mursalan, wallahu a'lam. Usahihi kwamba hii hadithi ni mursal, ni dhaif. Tayib, idha ra'aytumuhu fasumu. Idha ra'aytumuhu, masala ngapi? Ya tano ama sita? Ya tano. Idha ra'aytumuhu, mutakapouona wakati. Sumu liruyatihi, lam ni litawqit, fungeni wakati mtakapofanya nini? Mtakapouona. Wakati gani? Bimaana, je, mtu aweza kufunga akiuona mwezi mchana? Usiku hatukuona, lakini tukauona mchana. Ah, mwezi ule bwana unatokeza. Ama hamjai kuona mwezi mchana? Waonekana mwezi mchana. Ni usiku hatukuona mathalan, alafu tukaamka asubuhi saa 2 saa 3, ah, mwezi ule pale onekana jana ulikuweko. Vipi hapa? Tufunge ama tusifunge? Silaweza kutokea. Jambo lipo. Sasa idha raaitumuhu au sumu liruyatihi tawqit, ni wakati gani ndo hukumu ya pasa tufunge na tufungue tunapouona wakati gani? Je, ni wakati wowote ama ni wakati maalumu ukisha kupita tukiuona wakati mwingine hiyo hatuzingatii? Sababu Mtume asema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekaniwa wakati utakapoonekaniwa. Kwa hiyo je, tukiuona mchana, hii hadithi ina maana hiyo? Hili ni swali muhimu la lifahamike, ni masala katika hii hadithi.